Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Hisia za maana zijua, japo umri wangu mi mwenzako tafanya niwe kichaa.
Watu wengi wanakufahamu kama Dogo Sila, jina halisi ni nani?
Naitwa Saidi Rajabu.
Labda Dogo Sila lilitokana na nini?
Dogo Sila lilitoka tu kwenye ufahamu wa akili.
Na we mwenyewe tu ndio uliliumba ili jina ukaamua kujiita Dogo Sila, au labda lilitoka kwa wazazi au tu kwa marafiki wa mtaani na nini?
Lilitoka kwa wazazi. Yeah.
Ni nani huyo ambaye alikubariki hilo jina?
Baba.
Kama kukuita
Dogo Sila.
Asante sana. Una miaka mingapi?
Na miaka 10.
Unasoma?
Ndio.
Unasoma shule gani?
Nasomea shule ya Butimba.
Uko darasa ngapi?
Sasa hivi niko darasa la 4.
Ni somo gani ambao unalipenda sana?
Hamna somo ninalolipenda sana, masomo yote nayapenda.
Unapenda yote. Labda ni chakula kipi ambacho hupendi kabisa ni kula kikipikwa nyumbani?
Hamna chakula ambacho nakibagua. Ugali nakula, wali nakula, chips nakula, chochote nakula. Ndio.
Ukiwa nyumbani unapendelea kufanya kitu gani sana sana?
Napendelea kujifunza kusoma, pia kujifunza mziki na mambo mengine nayotaka.
So tuongelee kuhusiana na muziki wako, au sio? Nimeona sasa hivi unafanya vizuri sana na nini, umeona? Labda ni kitu gani ambacho kilikusukuma wewe kuanza kufanya muziki?
Kitu kilichonisukuma kwa sababu baba yeye alikuwa anafanya mziki. Kwanza tulianza kwenye Bongo Movie, kipaji cha movie nilikuwa nacho, tukawa tunashuti. Movie ilipopotea, watu wakaanza mziki. Baba akawa anaimba. Baba alipokuwa anaimba, nilipenda anavyoimba na mimi nikaanza na mimi kuimba. Kipindi naimba, baba yeye alikuwa anaona tu kama namuelewesha tu. Yeye akawa anaendelea kuimba, mimi naendelea kutamani. Sasa kuna nyimbo alikuwa ameimba, mimi nikawa napenda sana kuimba, nikawa namng'ang'aniza aniwekee biti ili nipite nayo. Akawa anakataa, siku moja akaja akakubali. Nilipoimba akaniona na kipaji ndo akanianzisha kunirekodisha mziki.
Katika nyimbo zote ambazo unaziimba sasa hivi, nani anakuandikia?
Baba.
Yeye mwenyewe.
Ndio.
So tukiongelea kuhusiana na zile nyimbo zote ambazo umeziimba, kuna nyimbo yote ambayo ina ukweli wa maisha yako kidogo tu, uhalisia mdogo?
Ndio.
Nyimbo gani?
Nyimbo ya Zikufikie Mama. Ndio.
Kwa nini ilikuwa hivyo mpaka ukaamua kuimba hivyo?
Niliimba kwa sababu tu ya utrafiano ya wazazi. Mimi nikaamua kuiimba hiyo nyimbo. Ndio.
Mama anapenda sana kipaji chako eh?
Ndio, wazazi wote wanapenda kipaji changu, maana baba, mama, babu wote wanaimba. Ndio.
Ukiwa shuleni kuna zile mambo fulani hivi ambazo watu wengine labda wanaanza kuanza kukushobokea, zile mambo ambazo watu nani nani Dogo Sila Dogo Sila nani nani, umeona? Labda ni changamoto zipi ambazo sasa unakumbana nazo ukiwa shuleni?
Zinanikumba nyingi tu, lakini najitahidi kukaa mbali nao, najitahidi pia kukaa peke yangu nikisoma mwenyewe. Ndio.
Performance ya shule ikoje?
Performance ya shule ni nzuri tu. Ndio.
Dogo Sila ana tabia kutoroka shule, lakini pia ni mtundu sana. Kuna ukweli gani?
Hapana, mimi sijawahi kutoroka shule. Na hata mwalimu ukija ukimuuliza walimu wangu, hawezi kukuambia hata siku moja nimetoroka.
Ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye ngoma?
Msanii ninayetamani kufanya naye nyimbo ni Diamond Platnumz.
Unahisi labda ni kwa nini umemchagua huyo msanii?
Nimemchagua kwa sababu ana kipaji kizuri, anajua kucheza, anajua kuimba. Ndio.
Ni kosa gani ambalo ulishai kulifanya na huwezi kulisahau kabisa? Kosa hilo labda ulishai kulifanya ukiwa shuleni au ukiwa nyumbani?
Sijawahi kufanya kosa ambalo nikaendelea kulikumbuka. Ndio.
Babako ni mtu wa aina gani? Labda ukiambiwa umuelezee baba kiufupi tu, ni mtu wa aina gani?
Baba, yani kiufupi ni mtu mzuri tu.
Mbali na babako kuna mwingine ambaye anaimba?
Ndio.
Nani?
Mdogo wangu.
Aitwa nani?
Kanisila. Ndio.
Anaimba hip hop, R&B na nini? Ikoje?
Yeah, anaimba tu kama mimi. Ndio.
Muziki fulani hivi laini laini?
Yes.
Nimefanikiwa kusikiliza ile track yako ya Moyo Unadunda, ni track ambayo ilikutambulisha sana, sio ya kwanza, si ndio hivyo? Ni track ambayo sijajua ni ya ngapi, lakini ni track ambayo imekutambulisha vizuri sana worldwide, si ndio hivyo? Sasa tuzungumzie kuhusiana na upatikanaji wa yule video queen, yule msichana ambaye ulikuwa unaimba naye kwenye ile nyimbo. Ilikuwaje? Wazazi wake walikubali au walikataa, mlimchukua kinguvu au ilikuwaje?
Tulienda maana wazazi wake walikuwa ni marafiki sana na baba. Kwa hiyo tulipoenda, tulipoomba, hamna itilafu yoyote iliyotokea. Waliongea vizuri, wakakubali, na mtoto naye akakubali kwa sababu naye alikuwa anapenda. Ndio.
Na pia kuna nyimbo moja ambayo nimefanikiwa kuisikiliza, ni nyimbo ya Corona, nimetoka muda si mrefu, si ndio hivyo? Labda ile track ilikuwaje? Nani aliandika?
Aliandika baba.
Mwenyewe tena?
Baba aliandika. Ndio.
Na tutegemee nini sasa video, maana nimeona ile ni audio.
Video leo leo tunaiachia na masaa machache yamebaki tuiachie. Ndio.
Maneno machache tu kwa washabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi.
Ninachowaambia wategemee nyimbo nzuri, japo janga la corona lishaharibu mpangilio mzima katika wasanii. Kwa hiyo hela tunazipata tu kwa smartphone. Ndio.
Ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani?
Nikiwa mkubwa natamani kuwa Diamond, kama Diamond. Ndio.
Kwa hivi vitu ambavyo unavisoma na nini, design kama mzee, yani anapoteza au vipi?
Hapana. Hapotezi chochote, maana mziki ndo utanisaidia, eti mziki tena. Shule itanisaidia pia na
Ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani?
natamani kuwa kama Diamond.
Na vipi kuhusiana na shule, kwa sababu uone kuwa mzee labda anaweza kahisi kama anapoteza pesa yangu na nini?
Hapana, hapotezi pesa yake, maana mziki utanisaidia na shule itanisaidia, maana shule naposoma inanijengea akili kichwani. Kwa hiyo hata kudhulumia pesa zangu sitoweza, na nitamsaidia baba yangu.
Tulisikia kuwa uliingia kwenye tuzo za Kenya. Zilikuwa ni tuzo za namna gani hizo?
Hilo swali anaweza akakujibu baba.
Mtazamaji wa Live Africa Media, pia niko na Baba Sila. Tuko naye hapa. Bro, ni aje?
Da, bwana poa, mambo vipi?
Salama kabisa, naona kivazi sana.
Bwana za majukumu.
Tunashukuru Mungu.
Au sio?
Hivi jina lako halisi ni nani?
Jina langu la halisi mimi naitwa Rajabu Saidi. Rajabu Saidi Hamisi Mahamba.
Na jina la kikazi?
Jina la kikazi mwanzo nilikuwa naitwa Mbongo Rider. Lakini kwa sababu ya Sila wakaja wakaniita Baba Sila. Walipofahamu kwamba mimi ndiyo baba yake na Dogo Sila, basi nikashangaa tunaitwa Baba Sila. Hata nikienda kwenye event tofauti unashangaa Baba Sila, ile Mbongo Rider haipo tena. Kwa hiyo kwa sasa nafahamika kama Baba Sila.
Ilikuwaje mpaka watoto wako wakaamua kujihusisha sasa kwenye masuala ya kimuziki kumfuata baba?
Mziki bwana, hiki kitu kilikuja mimi mwenyewe kwanza kili ni surprise kwa upande wa Sila. Kwanza Sila kwa sababu mimi kabla ya nilianza mziki 2002, lakini sikuwa serious kipindi ndo Bongo Flava inaanza anza na nini, sikuwa serious sana, nikawa nimeingia kwenye Bongo Movie.
Soko likawa limeyumba. Baada ya kuyumba ndo nikawa nimejaribu kurudi wapi? Kurudi kwenye mziki, kwenye Bongo Flava. Wakati narudi nimerekodi nyimbo ya kwanza, nimefanya video. Ina maana Sila pale ndo akanionyesha kwamba ana kipaji, kwa sababu alikuwa anaipenda sana ile nyimbo ndio irekodi. Kwa hiyo akawa anajaribu kuiiga, kuifatafata, yani anarudia maneno yale. Na akawa anaomba nimwekee beat. Alikuwa anasumbua, mwisho wa siku kweli nikamwekea akapita nayo. Da, hapo ndo nikashtuka, sasa kama ana uwezo huu wa kupanda na kushuka, anajua kwamba melody hii inatakiwa iwe hivi, huyu ana uwezo wa kuandikiwa nyimbo akafanya. Ndo nikamwandikia nyimbo ya kwanza Zikufikie Mama, inaitwa Zikufikie Mama, karekodi. Tukaiachia, lakini hatukuwa serious. Baada ya kuiachia tukaona mapokezi ni makubwa kuliko hata watu jinsi wanavyonipokea mimi. Kwa hiyo tukarekodi nyimbo ya pili na ya tatu, tukaona anakuja, yani hata akipita mtaani watu, yule pale, yule mtoto, yule pale. Kwa hiyo nikaamua sasa mimi nikae pembeni, nikaona sasa kumbe niwekeze kwa Sila.